Hili ni shukrani ambayo tunafaa tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala jalla fi ula. Ndugu wapenzi Waislamu, leo biidhni Maula Subhanahu wa Ta'ala tutaweza kukumbushana juu ya fadhila ya swala, hasa swala ya jamaa. Ndugu Waislamu, umma wa Kiislamu unaitarajia sana umoja. Ummatukum ummatun wahida, ummatukum ummatan wahida walan tablu al-ula ummatan mutafarriqin. Umma wetu ni umma ambao kwamba umejengwa kwa msingi ya umoja, na hauwezi umma huu kwenda popote kupata maendeleo ila kwa ajili ya kushikamana kwa kilima cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wapenzi Waislamu, hamna nabii ila kila nabii alikuwa anaita umma wake juu ya umoja, haswatan nabiyuna Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, ambaye ametuita katika umma mmoja ambao ikiwa tutashikamana na mwendo huu, wallahi wa billah, tutaweza kufaulu fi dunya wal akhirah. Lakini lao kama tutaachana, basi tutaweza kuwa wadhaifu na adui akitokezea kutuvunja ni rahisi. Katika jambo likwamba, ndugu Waislamu, ambalo linaunganisha ummat Muhammadin sallallahu alaihi wasallam ni swala ya jamaa, swala ya pamoja, hasatan lirijal, sana sana wanaume kushikamana na swala ya jamaa ni jambo ambalo limeamrishwa kwa hadithi nyingi za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia kwamba innama ya'muru masajid Allah man amana billahi wal yawmil akhir, hakika wale ambao kwamba wanaimarisha misikiti ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wale ambao kwamba wanafanya nyumba ya Mwenyezi Mungu inakuwa hai ni wale ambao kwamba walimwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, haswatan katika swala za jamaa. Ndugu Waislamu, ndugu Muislamu ambaye swala ya jamaa iko changamoto kwako, leo tutakumbushana kwa idhini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tuweze kuzindukana na kuwa ni marafiki, nyoyo zetu ziwe muallaq bil masajid, nyoyo zetu shikamane na zipende nyumba ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu Waislamu, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliweza kueleza ubora wa swala ya jamaa kwa uzito mno. Alizungumzia kwa njia ya uzito na msisitizo mkubwa ambao kama ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam tunafaa tushikamane nao, kama tulivyopokea katika hadithi ya Abdullah ibn Ummi Maktum ambaye alikuwa ni muadhini wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ambaye alikuwa ni kipofu. Siku moja alimuuliza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamwambia, ya Rasulullah, e Mtume wa Mwenyezi Mungu, inna almadinata kathiratul hawami, hakika mji wa Madina umejaa wanyama hatari, umejaa usalama ni mchache ya Rasulullah. Vile vile pia mimi mwenyewe unavyonijua hali yangu ni kipofu. Je, ya Rasulullah, unaweza kuniruhusu niswali kwa nyumba ya Rasulullah, niswali swala yangu kwa nyumba? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamuuliza, ya Ibn Ummi Maktum, akamuuliza ewe Ibn Ummi Maktum, tasma hayya ala salah, je, unasikia hayya ala salah? Yani bimaana wasikia muadhini? Akawa anamuuliza kwamba wasikia muadhini akisema hayya ala salah, hayya ala falah. Akawa anamuuliza Abdullah ibn Ummi Maktum radhiyallahu anhu, akasema kwamba naam, nasikia sana muadhini. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema kwamba fahayya ala, njoo pale ambapo kwamba unaitiwa. Bimaana akamwambia enda msikitini, pamoja na udhuru wako upofu, pamoja na udhuru wako wa amani, basi nenda msikitini. Ndugu Waislamu, ikiwa Ibn Ummi Maktum ambaye ni kipofu ana dharura ambayo kwamba ni genuine, ambayo kwamba kila mtu ukiangalia unaona kweli anafaa kuswali kwa nyumba, lakini Rasulu sallallahu alaihi wasallam akamwambia kwamba wewe itikia pale ambapo kwamba unasikia muadhini. Ni mara ngapi, ndugu Waislamu, tunasikia waadhini, inaadhiniwa Kwa masikio wako wasikia kabisa, lakini mtu anaswali ndani ya nyumba, mume anaswali ndani ya nyumba baada ya kusikia muadhin adhani inatoka msikitini ambao kwamba iko karibu nao, ye jamaa anaswali pale ambapo kwamba yupo. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam atuambia kwamba la salati li jari almasjid illa fi masjid, hana jirani swala yule ambao kwamba ni jirani msikiti akawa anaswali ndani ya nyumba yake, kama alivyotueleza Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa an Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu, Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu vile vile pia anawaambia man sarrahu an yalqa Allah ta'ala, yoyote ambao kwamba ana furaha, anatarajia, ana hope ya kwenda kukutana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na sote ndio lengo letu. Kila mtu anajua kwamba atakutana Mola wake Subhanahu wa Ta'ala. Mtume akasema kwamba man sarrahu ay yalqa Allah ta'ala ghada musliman, yoyote ambao kwamba anatarajia kwamba ataenda kukutana na muumba wake kesho siku ya Kiyama, falyuhafidh ala haula salawat, falyuhafidh, ni juu yake kuhifadhi swala hizo tano, ni juu yake kuhifadhi swala tano. Ndugu Waislamu, ni juu yake kuhifadhi swala tano. Ala haula salawati haithu yunada bihinna, mahali popote atakaposikia muadhin, maadamu haiko safarini, basi ni juu yake kuitikia muadhin. Ndugu Waislamu, fa inna Allah shar'a ala nabiyikum, Mtume akatuzidishia kwamba Allah subhanahu wa ta'ala amempatia sheria nabii wetu kipenzi chetu Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sunan al-huda, sunna za uongofu. Salatul jamaa hiya sunan al-huda, swala ya jamaa ni katika sunna za uongofu. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuteremshia Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ametupa Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam ili atuonyeshe sunna za uongofu, mwendo wa uongofu, na mwendo wa uongofu ni hii swala za jamaa. Wa innahunna min sunanil huda walau annakum sallaitum fi buyutikum kama yusalli hadha. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema kwamba na swala ya jamaa ni katika suna za uongofu, na lau kama mtu atakuja kuswali ndani ya nyumba yake kama huyu, Mtume sallallahu alaihi wasallam akawa na sheria, ikiwa mtu ataswali ndani ya nyumba yake kama huyu, atakuwa amepoteza suna za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Anaendelea kusema kwamba la taraktum sunnata nabiyukum, lau kama mtaswali ndani ya nyumba zenu mtakuwa mumeacha sunna ya nabii wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na kama mtaacha sunna ya nabii wenu Muhammad sallallahu alaihi wasallam mtapotea. Wala kad raaina wama yakhtalifu anha illa munafiq ma'lum. Maswahaba wanasema kwamba hatukumuona mtu ambao kwamba alikuwa anaswali ndani ya nyumba yake, panaadhiniwa, lakini yeye anaswali ndani ya nyumba yake, hatukumuona wakati huo. Maswahaba wanasema kwamba hatukumuona mtu ambao kwamba alikuwa anaswali lakini kwa nyumba yake na amesikia muadhin, basi tulikuwa tunamuona kwamba ni munafiki, tena munafiki maalum ambao kwamba anajulikana. Wanasema kwamba, anapeana mfano kwamba walau kana rajul yuatta, anasema kwamba walakad kana rajula, alikuwa wakati wa maswahaba mtu ambao kwamba alikuwa mgonjwa, alikuwa hajiwezi, alikuwa anashikwa na mabega na wanaume wawili, mwingine anamshika upande wa kulia katika bega la kulia na la kushoto, wote wanamuelekeza mpaka wamkalishe kwa mswafu, mpaka wamkalishe mbele, wamkalishe msikitini. Hao ni maswahaba wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hawakumuona mtu ambao kwamba anaacha swala ya jamaa, ila walimuona kama munafiki, na alama za munafiki tunajua kwamba ni tatu ama nne. Kwa hivyo mtu ambaye anaacha swala ya jamaa, maswahaba walimchukulia kwamba ni munafiki. Vile vile pia walikuwa wanamleta mpaka wanamkalisha mbele ya msikiti au kwa msikiti kwa swafa akae, kisha akimaliza tena wanamshika hivyo hivyo tu wanamregesha ndani ya nyumba. Bitaadhim salati aljamaa, kwa ajili ya kutukuza ndugu zangu swala ya jamaa.
Kwa hivyo ndugu Waislamu, wangapi ambao kwamba wanasikia muadhini wako ndani ya manyumba zao? Mtu anasikia muadhini hasa swala ya alfajiri, adhani inatolewa, hayya ala sala, hayya ala sala, as-salatu khairu minan naum. Pale mtu anavuta blanketi yake ama gone ile dufe lake analifunika pia, anafunika vizuri. Sasa akienjoy kwenye swala ni bora kuliko usingizi, ndiye atajivuta vizuri tena kabisa, ajikunje vizuri, ndiye aendelee kulala sana. Kwa hivyo ndugu Waislamu, swala ya jamaa ni kiungo muhimu ambao kwamba inatukutanisha kama ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hadithi ya Abi Huraira radhiyallahu anhu anna Rasul sallallahu alaihi wasallam, hadithi ya Abi Huraira radhiyallahu anhu anasimulia kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliweza kuapa, walladhi nafsi biyadihi, walladhi nafsi biyadihi, na hapa yule ambaye kwamba nafsi ya Muhammad iko kwa mikono yake ambaye ni Allah subhanahu wa ta'ala. Laqad hamamtu an amur, nilikuwa nimetia nia kwamba nitie nia ndani ya moyo wangu kwamba niamrishe mtu ama nikusanye mtu akusanye kuni ama tita la nyasi ambao kwamba waende wazunguke katika manyumba ya watu ambao kwamba hawaswali swala ya jamaa. Yani mtume amteue mtu ikimiwa swala, kisha mtu asimamia baada ya muadhin achague yule ambao kwamba atasimamia swala ama ataswalisha, kisha naye Mtume salama atoke na kundi la vijana wazunguke katika nyumba za watu ambao kwamba hawajaingia katika swala ya jamaa, wachome nyumba zao. Hiyo ilikuwa nia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin, hakutuma Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam isipokuwa ni masi, ni rahma kwa walimwengu. Aliwahurumia watoto wadogo, akawahurumia na wazee na wagonjwa. Lao kama si hao, nyumba za watu ambao kwamba walikuwa ni kando ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, ambao walikuwa na uwezo wa kusikia muadhini, wote nyumba zao zingeteketea kutaadhini kwa ajili mbona hajakuja kuswali swala ya jamaa. Ndugu zangu Waislamu, watu wanalala tu kwa nyumba, adhani inasikika, adhani inasikika vizuri sana. Tena huyo ambao kwamba haja katika swala ya jamaa anaswali ndani ya nyumba yake, lakini anakuuliza leo mbona sijasikia muadhini? Hatusikie muadhini itakusaidia nini? Hatukusikia huji. Wala lalamika kwamba usikie muadhini, na huyo muadhini ukimsikia huji msikitini, kwani muhitajia nini? Ndugu Waislamu, swala ya jamaa ni jambo la ni akrab min alwajib. Waislamu kushikamana na swala ya jamaa, hasa wanaume. Ningekuwa na amri ningeambia wake zetu, ikifika wakati wa swala ya jamaa, wakati wa muadhini, labda kama swala alfajiri, wanawake watoe, atuwamwagilie waume zao maji, watoke waende msikitini. Swala ya ndani ya nyumba ni ya wanawake, si swala zetu, ndugu zangu Waislamu, kama alivyosema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Vile vile pia fi riwaya anna Rasul sallama sunna, katika riwaya nyingine ya hadithi kutokamana na swala ya jamaa, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatuambia kwamba allamana sunana alhuda, allamana sunana alhuda. Maswahaba wanasema kwamba tulifunzwa sunna ya uongofu, tulifunzwa na sunna ya uongofu. Wa inna min sunani huda salati fil masjid, miongoni mwa sunna za uongofu ni kuswali msikitini. Alladhi yuadhinu fihi, msikiti ambao kwamba unatolewa ndani yake adhana. Wa an Abi Darda radhiyallahu anhu qala sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tusikize maneno ya Abu Darda radhiyallahu anhu, sahabiyu jalali, anamsimulia kipenzi cha Mwenyezi Mungu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema kwamba ma min thalathatin fi qarya, ma min thalathatin fi qaryatin wala yadwi illa tukam fihim salah, watu watatu ama zaidi ya watu watatu, ikiwa watakuwa wameishi kwa nyumba ama wameishi sehemu na kila mtu anaswali peke yake, Watu wawili ambao kwamba wanaishi karibu, ni wao ni Waislamu, lakini kila mtu anaswali kivyake. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema kwamba illa qad istahyu alaihim shaitan, illa shaitan ashawazunguka, ashawavuruga akili zao. Watu ambao kwamba wako zaidi ya watu wawili wanakaa pamoja, lakini hawaswali kwa swala ya pamoja, basi wao sheitani ashawacheza, sheitani ashawacheza akili zao mpaka hawakumbuki kwamba utukufu wa kuswali swala ya jamaa. Anasema kwamba Mtume sallam, fa alaykum bil jamaa fa innama yakulu dhibu min alghanam alqasiya. Mtume sallallahu alaihi wasallam akatuambia jilazimisheni sana katika swala ya jamaa, kwa sababu mara nyingi mbwa mwitu humla yule kondoo ama mbuzi ambao kwamba amejitenga. Yule mbuzi ambao kwamba amejitenga ndio huliwa sana na mbwa mwitu. Kwa hivyo ukiwa utajitenga mwenyewe tu, basi moja kwa moja jua kwamba swala zako zina wasiwasi. Ukiswali peke yako mara nyingi tu hujui kwamba umeswali rakaa ngapi, yani haukui shua kuliko kuswali swala ya jamaa. Raha swala ya jamaa, ndugu zangu Waislamu, ina raha kivyake. Swala ya jamaa ina raha kivyake, kama hadithi ya Uthman bin Affan radhiyallahu anhu qala sami'tu Rasulullah sallama, anasema kwamba nilimsikia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akisema, man salla al-isha fil jamaa, yeyote ambaye kwamba atakayeswali swala ya isha katika jamaa, fakannama qama nisfu al-layl, atakuwa kana kwamba ameswali amefanya nini? Amesimama nusu ya usiku. Wa man salla subha fil jamaa, na yule ambaye kwamba atakayeswali swala ya subuhi kwa jamaa atakuwa kana kwamba amesimama usiku mzima. Ndugu zangu Waislamu, ndugu Waislamu, angalia fadhila kama hizi ambazo watu wanalala kwazo, wanajua kuna siku watamwita Allah subhanahu wa ta'ala. Mtu swala zote anaswali kwa nyumba, subuhi anaswali kwa nyumba, dhuhuri kwa nyumba, alasiri kwa nyumba, zote hana thamani, yani hajachukua umuhimu wa swala ya jamaa. Si mbali na msikiti, bali yuko ndani ya msikiti, yuko karibu na msikiti, ama anasikia muadhini na ana uwezo wa kuja. Lau kama salatu jamaa, salatu subhi tungekuwa tunahudhuria hivi, wallahi alazim. Imagine msikiti huu salatu alfajr tuwe tuko hivi, tutakuwa na raha kiasi gani? Lakini salatu aljamaa, ukija katika salatu alfajr msikiti huu utasema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Utashangaa Waislamu wamehama. Hawajahama, wapo ndani ya manyumba zao, wanasikia muadhini, mtu anatandika mswala yake anaswali. Subhana maliki nas, ittaqillah, tumwogope Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu Waislamu, hadithi ya kumalizia hotuba yetu, hadithi ni nyingi na maelezo ni mengi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa an Abi Hurairah radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu kuwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alisema, walau ya'lamuna ma fi al-atamati was-subha, lau kama sisi ummati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam tungejua thawabu ajiri ambao kwamba iko katika salatu al-isha na salatu subhi, la atawhuma wala habwa, mungeziendea swala hizo hata kama ni kwa kutambaa. Leo kama tungejua ajiri thawabu ambao kwamba mja atapata kwa kupiga mguu moja mbili tatu kuelekea msikitini, kuelekea pale amesikia hayya ala sala, hayya ala falah, basi ajiri yake kama angejua, basi ungeendea swala hiyo hata kama ni njia ya kutambaa. Mtume sallallahu alaihi wasallam anashaibisha, je, mtu atakuwa amechukulia muhimu kiasi gani? Ndugu Waislamu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia wa aqimu salata wa atu zaka warka'u ma'ar raki'in, warka'u ma'ar raki'in. Maulama anasema warka'u ma'ar raki'in bimaana salatu jamaa, nenda ukarukuu pamoja na wanaorukuu. Wanaorukuu ni wangapi? Ni wale wa swala ya jamaa. Ndugu zangu Waislamu, swala ya jamaa, ndugu Waislamu, tuchukulie muhimu, tuchukulie ni jambo la muhimu kwa maisha yako. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatuambia katika hadithi nyingine kwamba swala ya jamaa, lau kama mtu angeenda swala ya jamaa na kule anapofika anapewa kipande cha nyama, watu wote wangekuwa wanafurika. Kuna jamaa mmoja ashawahi kufanya hili zoezi, La kuwapima vipi watu wakuji swala jamaa. Siku moja baada ya swala al-fajr akawa anaambia jamani, wale ambao kwamba inshallah tumewahi swala subuhi, kuna kikombe kidogo, kuna bahasha shilingi 200 200. Akagawa msikiti wote. Baada kesho akaambia inshallah tukiendelea hivi hali itakuwa tu nzuri inshallah. Kesho yake tena akagawa msikiti ukiwa umejaa, ilikuwa sofa mbili zikawa sofa nne. Akaambia inshallah biidhni Maula tutaendelea hivi hivi. Siku ya tatu wakaja wamejaa msikiti wote, unadhani ni Ijumaa. Akamwambia kweli mnakataa tu, ikiwa hivi ndio swala subuhi, wallahi alazim, na ajili hii kidogo tu, lakini mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala tutakuwa na ajili kiasi gani? Ndugu Islamu, tuchukue muhimu, tuamrishe watoto wetu, tunawatoa mapema kuja msikitini kwa swala ya jamaa, watazoea. Mbona tunawatoa mapema kwenda shule? Mbona shule tuwatoa mapema wanaelekea shuleni? Mbona tusiwatoe mapema kuelekea msikitini? Ndugu Islamu, uongofu wetu na uongofu wa familia yetu iko ndani ya mikono yetu kama tutamcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala jalla fi ula. Ndugu Islamu, hatuwezi kurefusha, ni mengi sana ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliyotueleza, lakini inshallah biidhni Mola Subhanahu wa Ta'ala, khairul kalam dalla wa qalla. Barakallahu li wa lakum fil Qur'an al-Karim wa nafa'ana wa iyyakum bima fihi min al-ayati wa dhikri hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum wa lisa'iril mu'minina wal mu'minat min kulli dhanbin fastaghfiruhu wa atubu ilayh. Allahumma fil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i wal amwat bi rahmatika ya arhamar rahimin.